Salamu alaikum mpenzi watazamaji, mimi ni Halidi Kiba kupitia media ya Sanga TZ. Leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna ugeni leo. Niseme kakaangu, mwalimu wangu Alhaji Rahmia Suka ametutembelea katika studio zetu leo. Sina cha kuongea, bali mwalimu ama Alhaji yeye ndo atatukumbusha, atanikumbusha mimi na kukumbusha nyie kuhusu dini kupitia kipindi hichi cha dini. Sina la kuongea, ila leo ataongea mwenyewe Alhaji. Karibu kaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu taala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Ikhwani wa hababa fillah, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutujalia uzima, lakini pia akatupa nafasi ya kuja kuwatembelea ndugu zetu Sanga Media. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia kipindi hiki cha leo tunakwenda kujikumbusha kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyo ndani ya Surah Maryam, ndio ambayo itakuwa ni ukumbusho wetu kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wadhkur fi kitabi Ismail, hebu kumbukeni ndugu wanajamii, kumbukeni Waislamu namna ambavyo alivyokuwa Nabii Ismail alayhi salatu wasalam, mwenendo wake, tabia yake, akhlaki zake na miamala mbalimbali ambayo aliyokuwa anaifanya na jamii. Huyu Nabii Ismail ni mtoto wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, ambaye kizo chake ni kikubwa sana, lakini leo tunakwenda kuangalia tabia na mwenendo wake namna alivyokuwa. Wadhkur fi kitabi Ismail innahu kana sadiqa alwa'd wa kana rasulan nabiyya. Nabii Ismail kwanza alikuwa ni mtekelezaji wa ahadi. Jamii ya leo, mimi na leo wewe, tumepoteza kabisa jambo la utekelezaji wa ahadi, na aliyekuwa Nabii Ibrahim ameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa na moja tabia sadiqul wa'd, alikuwa ni mtekelezaji wa ahadi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anatuambia innal ahda kana mas'ul, ahadi ni yenye kuulizwa. Unapoweka ahadi tukutane muda fulani, basi wakati uzingatiwe, na pia vile vile ahadi izingatiwe, mtu aweze kutekeleza ahadi ambazo mmekubaliana. Lakini kuacha kutekeleza ahadi ni miongoni mwa makosa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni madhambi miongoni mwa madhambi ambayo mja atatenda baada ya kuwa amekubaliana, lakini akashindwa kutekeleza ahadi ambayo mmekubaliana. Kwa Nabii Ismail alikuwa ni sadiqul wa'd, alikuwa ni mkweli lakini mtekelezaji wa ahadi, mkweli ambaye anatekeleza ahadi na mkweli juu ya mambo mbalimbali. Lakini tabia nyingine aliyokuwa nayo, wakana yaamuru ahlahu bisalati wa zakati wakana inda Allahi mardhiya, alikuwa yeye akiamrisha jamii iliyomzunguka, akiamrisha familia yake, Akiamrisha watu mbalimbali juu ya ibada ya sala, akiamrisha familia yake nyumbani, akiamrisha watoto wake, akiamrisha jamii iliyomzunguka juu ya ibada ya swala, swala ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia awalan ma yuhasabu bihi alabdu yawm alqiyama an salatiha, jambo la kwanza mja kuangaliwa na kuulizwa siku ya Kiyama ni juu ya swala yake. Fa in salahat salaha jamia umuri kulliha, kama swala itakuwa imetimia vizuri, imetangamaa sawasawa, basi na mambo mengine nayo yatakuwa yamekaa vizuri, yatakuwa yametengamaa sawasawa. Kwa hiyo swala ni jambo muhimu sana, swala ni ibada kubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, as-salatu imadu din, swala ni nguzo kubwa katika nguzo za dini. Faman tarakaha faqad hadama dini, waman aqamaha, yule ambaye ataiacha swala akaiacha swala akaipuuza swala, huyo atakuwa ni mwenye kuivunja dini. Waman aqamaha faqad aqama dini, na yule ambaye ataisimamisha swala akaswali akatekeleza ibada ya swala, atakuwa yeye ni mwenye kutekeleza na kuisimamisha dini. Kwa hiyo swala ndio ambayo baada ya mja kuondoka duniani, jambo la kwanza kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuangaliwa ni ibada ya swala. Kwa hiyo mja akiacha swala, maana yake atakuwa amefeli kiasi kikubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ahamiyati sala, kwa umuhimu wa swala, anawaambia masahaba, anawatolea mfano masahaba kuwaambia swala ni sawasawa na mto ulio mbele nyumba ya mmoja wenu, yaghtasilu fi yaumin khamsa marati, mtu anaoga kwenye ule mto kwa siku mara tano. Ataoga alfajiri, ataoga dhuhuri, ataoga alasiri, ataoga magharibi, ataoga na isha. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mfano huu anawaambia masahaba, hal yabqa min dharrihi shay'un au min dhannihi shay'un, je, atakuwa amebakia huyu mja ambaye anaoga kwa kutwa mara tano, anaoga vipindi vitano, atabakia na uchafu wa aina yote? Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, la, hawezi kubakia na uchafu wa aina yote. Bimaana Mtume akionyesha kuwa swala ndiyo ambayo inamfutia mja makosa mbalimbali, ndiyo ambayo inamkinga mja na madhambi mbalimbali, ndiyo ambayo inamfanya mja daraja yake iweze kupanda. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akakariri hilo ndani ya Qur'ani akisema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwa swala ndiyo ambayo inayokufutia mambo machafu, ndiyo ambayo inakuondolea munkar, ndiyo ambayo inakukinga na madhambi mbalimbali. Ni swala yako. Swala ndio ambayo inakukinga. Ukisali alafu bado swala haikukingi na madhambi, ukisali bado swala haikusaidii chochote, maana yake inabidi uiangalie swala yako vizuri. Lala, swala yako ina matobo, baada ya kumaliza kuswali thawabu zote zinaondoka. Kwa hiyo Nabii Ismail alayhi salatu wassalam kana yaamuru ahlahu bisala, alikuwa anawaamrisha ahli zake na swala, na hiyo ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema waamur ahlaka bisalat wastabir alaiha la nasalu rizqan nahnu narzuquka wa iyyahum. Allah anasema waamrishe jamii yako kuswali, waamrishe familia yako kuswali, waamrishe jamii yako kuzunguka kuswali. Lakini Allah akiashiria kusema la nasalu rizqan, Allah hata kuuliza jambo la riziki, riziki anatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tunaiacha swala kwa sababu ya riziki. Mja hataki kufunga duka lake, hataki kuacha biashara yake, hataki kuacha mambo yake mbalimbali yanayomuingizia riziki, akaenda kusali, anaona kuwa itampotezea muda, atakosa, atakuwa amejinyima kupata riziki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha la nasalu rizqan, hatukuulizi riziki. Jambo la riziki anatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana akathibitisha kullu daba fil ardi illa ala Allahi rizquha, kila kiumbe ambacho kipo duniani mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki yake imekwisha andikwa. Kwa hiyo usihangaike, usipate tabu, usishughulishe na lolote, Riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishakuandikia. Nenda katekeleze ibada ya swala, nenda kasali, nende ukadumu na ibada ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maajabu makubwa anathibitisha kusema, ma min abdin yasjudun sajadatan fi buqatin min buqai al-ardi illa shahida bihi yawm al-qiyama wa baka yawma yamut. Hawi Muislamu yoyote anayesujudu katika kipande miongoni vipande vya ardhini, illa shahida bihi yawm al-qiyama, kipande hiki kitatoa ushahidi siku ya Kiyama, wa baka yawma yamut, lakini pia kitalia sana na kutoa machozi siku ambayo mja huyu atakuwa ameondoka. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, angalia kipande cha ardhi kinakuombea pale ambapo uliweka paji lako la uso ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipande hiki kinamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, msamehe huyu ni mja ambaye aliweka paji la uso ndani ya ardhi yako, aliweka paji la uso ndani ya kipande hiki akikuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakusamehe, Allah atakuafiria. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kipande cha ardhi kinakwenda kuombea. Lakini wallahi ni makosa makubwa kuacha kusujudu, kuacha kusujudu, kuacha kusali. Mja anaishi ishi hivi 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 tu, hajui ibada ya sala, hajui kuwa kuna ibada ya sala. Na ndio maana wanazuoni kubaliana kwa mtu anayeacha sala amdan, kwa makusudi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alfarqu bainana wa bainahum salam, tofauti ya Muislamu na tofauti ya kafiri ni sala. Faman taraka faqad kafara, atakayeacha atakuwa amekufuru. Kwa wanazuoni wanakubaliana kuwa anayeacha swala amekufuru. Kwa ndugu yangu Muislamu, ni vema ukarudi kwenye ibada ya swala, ni vema ukarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaendelea na ibada ya swala. Nabii Ismail miongoni mwa mambo ambayo yanampelekea kuridhiwa na Allah, wa kana ya'muru ahlahu bisalat, alikuwa anawaamrisha watu wake kuswali, alikuwa anawaamrisha jamii yake kuswali, lakini wazakati, akiamrisha na jambo la kutoa, kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoa vitu mbalimbali, kutoa mali, kutoa nguvu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wa kana inda rabbihi mardiya, akawa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabii Ismail ni mwenye kuridhiwa kwa kuwa na tabia hizi. Hivi wewe ndugu yangu Muislam, je, tabia hizo unazo? Na kama huna, tambua kuwa unatakiwa uwe nazo ili uwe ni mwenye kuridhiwa. Jambo la ahadi tumelipoteza, hatuna ahadi tena, lakini pia tumekaa mbali na jambo la ukweli, si wa kweli. Lakini pia la tatu, tumekaa mbali na ibada ya sala, na mwisho tumekaa mbali na ibada ya kutoa. Na aliyekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anaashiria, anatuambia kwa ibada ya kutoa ni miongoni mwa ibada kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ma min abdin illa lahu malakain, hawi mja yeyote bali mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malaika wawili. Anapoamka asubuhi, malaika hawa wanao, malaika hawa wanafanya kazi ya kumwombea. Malaika kulia anamwambia Allahumma ati, ewe Mwenyezi Mungu mpe munfiqan, huyu mwenye kutoa khalafa, mpe badali, mpe badali. Baada ya kutoa shilingi 1 Allah atakupa 100. Baada ya kutoa 100 Allah atakupa 1000. Yani wewe uwe na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa hiki ninachokitoa nitakikuta mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa na malaika kushoto naye anakuombea dua, Allahumma ati, ewe Mwenyezi Mungu mpe mumnian, huyu anayezuia hataki kutoa, mpe kuharibika kwa mali zake, mpe maharibiko ya kazi zake, mpe maharibiko ya mambo yake mbalimbali kwa tendo la kuacha kutoa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahusieni kuwa tuingie kwenye ibada ya kutoa, kila ambacho Allah amekujalia kitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia nisichukue muda mrefu, niwashukuru sana Sanga Media pamoja na grupu lake na wale ambao wamemzunguka Sanga Media. Lakini pia tusiache kuiombea nchi yetu dua. Tunaingia kwenye kipindi cha uchaguzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutuletea amani, aendelee kuishusha amani na tupate viongozi ambao watakuwa wameendana na kutekeleza wajibu wao. Lakini mwisho, bila kumsahau Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na waliomzunguka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu Lakini pia awape uzima na awape pia vile vile uwezo kuweza kutekeleza mambo mbalimbali ili jamii iweze kwenda. Wa ila huna kul jawadul makal, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Bwana ndugu watazamaji, leo alikuwepo Alhaji mwenyewe Sheikh Rahmia Suka akiwakumbusha na kutukumbusha sisi swala la ibada na swala la kutoa. Labda kidogo tu hapa kabla tujamaliza, ningemuuliza kakaangu, ni mwalimu wangu, ili niweze kupata faida mimi mpaka na nyie mnatutazama. Eh, bwana Alhaji, nilikuwa na swali moja tu, moja au mawili kwa ufupi tu, faida ya swala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wasikilizaji, swali ambalo limeulizwa, faida ya swala. Swala ina faida nyingi. Kwanza, miftahu kulla khair. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ni ufunguo wa kila kheri. Kila jambo la kheri ili kufikia ufunguo wake ni swala. Lakini pia swala inakukinga na fahashai mbalimbali. Huwezi kuwa ni mtu wa kudhulumu, huwezi kuwa ni mtu wa kusengenya, huwezi kuwa ni mtu wa kuiba, huwezi kuwa ni mtu mwenye mambo mabaya. Swala inakukinga, swala inakuondolea haya, na ndio maana Allah akasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala inakukinga na mambo machafu na mambo ya munkar, lakini pia inakufungulia mambo ya kheri. Swala inakufanya uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mahala pa kuongea na Allah ila ni ndani ya swala. Hizi ni miongoni mwa faida chache za swala. Naam.
Kingine bwana, nilikuwa naomba utupe tu hasara ya kuacha swala.
Hasara ya kuacha swala ni nyingi. Kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha kuwa mwenye kuacha swala ni kafiri, na kafiri mafikio yake kama ataondoka duniani hajatubia, mafikio yake ni motoni. Hasara yake ni kwenda kuingia kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anapoacha sala hana radhi za Allah, lakini pia vile vile hana radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake, hana radhi na hana ufunguo wa mambo ya kheri, lakini pia anakufa kifo kilichokuwa kibaya. Miongoni mwa hasara ya mtu ambaye asali ni kufa kifo kilichokuwa kibaya. Anakufa kifo cha kikafiri, anakufa aliyekuwa koo lake linahitaji maji na hawezi kupata maji, na hata angepewa maji ya dunia nzima haiwezi kutosheleza. Kwa hiyo hasara ya kuacha swala, miongoni mwa hasara ni hizo. Muislamu, hebu jilazimu, rudi tekeleza ibada ya swala ili uwe ni miongoni mwa wale ambao waliofaulu. Naam.
Ndugu watazamaji, nadhani nisimchoshe sana kaka Alhaji au mwalimu wangu kuwa leo alitutembelea, ila tumeomba atupe au atukumbushe leo siku ya Ijumaa mawili matatu, anikumbushe mimi mpaka nyie, ili tuweze kutambua umuhimu wa swala, faida zake kwa uchache na hasara zake pia kwa uchache. Mimi sina mengi, ila nawashukuru nyie kwa kuacha muda wenu kwa kuweza kutazama. Tuwaombe kuweza kutupa ushirikiano, unaweza ukalike, ukashare, ukatoa maoni pia na ukauliza pia, unaruhusiwa. Maanake utakapouliza basi tutamfuata kaka na kujibu mwenyewe. Nawashukuru wote, nishukuru pia kameramani wangu Karimu Mkali ambaye ndio yeye anashikilia mitambo. Nimshukuru kaka yangu mwalimu wangu kuweza kututembelea, Allah amjalie uhai.
Amin.
Nawashukuru nyote mliotutazama. Niseme billahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.